Sikia ndio wenye wako leo, wenye watakuja Jumapili ijayo hawakuwa wamehesabiwa kusikia hiyo. Amen. Waambie matendo makubwa ya Mungu, naye Mungu aongezee mengine hayo atakuwa amenuia kukufanyia hivyo. Si ni kweli? Ni nani ambaye hajamuona Mungu hapa kwa matendo?
Watatandika kila mtu ndani ya hiyo nyumba.
Na basi ni nani ambaye amemuona? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutembelea katika hili kanisa kwa njia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushahidi ama nina ushuhuda mkubwa sana kwa matendo yale ambayo Mungu ametutendea ama ameyatenda ndani ya kanisa hili. Amen. Mungu atakuwa na ushuhuda. Sijui kama umefikia mahali kama pale ambapo mimi nishawaifikia, ninaanza kuangalia kwani nijiteshe kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni miaka hivi punde nikawa ninapitia kipindi kigumu na ninajaribu kuangalia hali vile zilivyo. Mawazo hili mawaidha yananisukuma nifanye jambo fulani tofauti na jambo lingine ambalo kwangu pia lilikuwa linaleta utata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikawa najaribu kufikiria hili moja ambalo lina ushawishi mkubwa ni la kunufaisha maisha yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. La kunifurahisha mimi mwenyewe. Hili lingine ni la kumpendeza Mungu. Amen. Sio mambo yote ambayo yanapendeza Mungu yatakuwa raha kwa mwili wako, yatakuwa raha kwako, yatakujengea sifa kwa urahisi rahisi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza yanaweza fikia mahali yakakuonyesha kwamba wewe umekuwa mjinga, haufikirii, lakini mwisho wake yakakuwa unaiendea njia iliyo bora kuliko njia nyingine. Kati ya mtu anaitwa Ayubu akapitia kipindi kigumu mpaka kushishwa hadharani wazi kwamba si ungemkana huyu Mungu tu ili liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tukue na
Maandiko yanaweza kuwa yamefupisha, lakini naona kwamba kuna picha ya kuwa pale kuna ushauri mwingine kwamba kilichokuzuilia ni kwamba wewe ukiendelea kubaki katika huyu Mungu, basi njia yako tu ya kuweza kupona, njia yako ya kuweza kuokoka ni kupitia kwa maombi na kumlilia huyo Mungu. Huwezi kwa shida yako, mbona usimkane huyo ili ukapata nafasi ya kuendea ile miungu mingine ukaiuliza kama kunaweza kuwa kuna jibu, kama kunaweza kuwa kuna suluhisho juu ya shida hii.
Time will come to approve what quality of salvation you always been holding.
Ayubu alipofikishwa pale akazidi kuzama akifikiria, je, nitamkataa Mungu kwa sababu ya mateso haya ambayo ninayapitia, na nisikumbuke kwamba yeye ndio aliyekuwa amenipatia kila kile ambacho kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuinua kutoka kwa umaskini kupandisha mpaka kiwango cha juu cha utajiri, mahali ambapo hauoni. Swali ni aliyekuinua mpaka kufika hapo. Kwa hivyo vitu ambavyo sasa unaviona kwamba unavililia sana kiasi ya kwamba unaweza kumkana Mungu, nani aliye? Je, ulienda kujiunga na vikundi vingine
My son,
visivyosajiliwa ili upate mali? Kama haukuenda huko na Mungu alikupea, saa hii amechukua, mbona sasa moyo wako ufadhaike mno kiasi cha kuwa umwache yeye aliyekupatia? Sasa amechukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali ya kibinadamu, hizo ni hali ambazo zinatupitia na zinatuweza. Amen. Wakati umezoeleshwa heshima nyingi, sasa umewekwa mahali kwa kuwa ulimwengu unauonea aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Wamesimama mbele ya Bwana.
Na swali,
Biblia inasema katika
wangapi wangependa kuolewa na mchungaji?
chapter number 16 on, anasema una haki gani
Wawe wake wa mchungaji, si mchungaji huyu huyu, huyu ameoa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wadada, Ni wangapi wangependa kuwa mama mke wa pastor? Inua mkono. Unatamani tu. Usijali mama Emmanuel, usijali, yuko hapa, huenda ikawa kuona unatafuta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali, hata usimwangalie. Wewe inua mkono kama ulikuwa unatamani hivyo, usimwangalie, inua mkono tu. Ni wangapi wanatamani ama wangependa kwamba nina bwanangu angekuwa pastor? Ai, hapo kitu na box. Wadada wa mama, nimepata mmoja, pigieni makofi. Au wako tayari kuwa wake za wachawi? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wadada,
Akaenda kuokoa Danieli ni kwa sababu aliona roho ya Danieli.
nirudie basi kutokea kule mwanzo. Nirudie kutokea kule mwanzo.
Hakuona Danieli, aliona roho wake ndani.
Nimeuliza swali wazi, ni wangapi wanatamani? Sisemi kwamba umeolewa hata mamake Aisha, si hata unaitwa mamake Aisha, ina maana kwamba tayari wewe hiyo chapter,
In one unison.
lakini natamani ningekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Msijifanye hamkuwa mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwenda kupeana.
Mpaka leo hii mwanadamu ukimweka katika mazingira ya kumuonyesha kwamba yeye ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya kuitetea furaha yake anaweza akajipeleka mwenyewe katika hilo kundi ambalo halipendezi. Amen.
Hatutaabudu.
Ndio maana mpaka leo hii habari zinanenwa wazi kwamba kunaye mtu, kunao ufalme ambao unapeana mali kwa urahisi rahisi, lakini ili uzipate hizo mali ni lazima uingie
Tayari wanasahau kuwa kuna
katika kikapu, toe sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utoe sadaka nzuri, sio ile ambayo tunatoa hapa. Utoe yule yule upenda. Bwana asifiwe. Akivaa hivi, avaa kwa naye kwa mwenyewe anasema huyo huyo, alafu umejiingiza katika hivyo vyama, unaambiwa kwamba sasa unajua mpaka utoe sadaka, iko tayari, lakini malengo yako umeangalia, kuna mmoja mmoja pale katika familia amekaa zumbukwekwe zumbukwekwe, haelewi elewi, hashikanishi. Bwana Yesu asifiwe. Uko na vitoto vitatu kama mimi, lakini kamoja sumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unasema haka laiti ningejua kangezaliwa hivi ningakasukuma kwa jirani. Yesu asifiwe. Ukiwa kutoa unasema hakuna shida, in fact option niko nayo tayari bure. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unafikishwa mahali unasema kwamba ndio nimeichagua hii njia, maanake ninajua kuna kitu cha kutoa. Ukifikisha pale unasema kwamba kuna ile tunataka kipenzi chako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wanadamu wamefika mahali kwa kujiingiza huko pasipo kuangalia kwa umakini, lakini Mungu anatupenda mno kiasi ya kwamba wakati tuko kwa shida huwa anatutoa. Amen. Wakati tunahitaji huwa anakuja kwa wepesi na kutushughulikia mahitaji yetu. Amen. Tuingie katika kitabu cha siku ya leo, kitabu cha Zaburi 126. Zaburi 126. Tumechagua kukaa watumwa wa shetani, ama mara nyingine tumejipata kuwa ni watumwa wa shetani, na shetani anatutenda maovu kiasi ya kwamba hatuna hiari, hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kujitoa pale. Amen. Lakini Mungu kwa rehema zake anakuja anakutoa pale. Shida zako ulifikia mahali kwa kumsahau Mungu. Wakati wa raha zako zilipokuwa nyingi ulifikia mahali kwa kumsahau Mungu. Lakini yeye anasema kwamba Anaangalia siku ile utageuka umrudie yeye, akuokoe na shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Afanyeje? Imepita hiyo. Umepata? Tusomee Zaburi 26 mstari wa kwanza tu.
But the fruit of the Spirit
Na neno la Bwana lasema hivi: Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, Bwana alipowarejesha mateka
Ndio. Twende polepole. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni,
wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Keti mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo Bwana umelisoma mbele zetu, ewe Jehova. Baba yangu, nakuuliza kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukaweze Bwana kulitafsiri tukalielewe, likaweze Bwana kuwa funguo ya kuweza Bwana kukutumikia wewe na kukuabudu wewe katika roho na kweli, na kuweza mfalme uishe mbinguni kuishi maisha ya ushindi na ushindi katika Bwana dunia uliyotupatia. Bwana, tunakutegemea wewe kwa kuelewa Bwana neno lako, likaweze Bwana kutukomboa katika vifungo na kuweza kutuweka Bwana katika mahali kwetu. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Bwana alipowarejesha Sayuni kutoka kwa mateka yao ama kwa uteka wao. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama ndoto. Kwa nini kama ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilikuwa kama ndoto? Nisaidie jirani. Muulize huyo hapo. Mbona iwe ndoto jambo zuri kama hili? Mbona iwe ndoto? Ifananishwe ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafananishwa na ndoto kwa sababu hawa watu wamedumu kwa muda mrefu, wamekosa matumaini, wamekubaliana na hali ile, wameiona kwamba hii ni hali yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi tumehesabiwa watumwa, hawana hata muda tena wa kutafuta jinsi gani tutakavyotoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Kilio chao kilikoma, wakakubali mateso na wanaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile muda Mungu wa kuweza kuwaacha wakae katika utumwa ukafika mwisho. Kwa hivyo kwa neema yake yeye mwenyewe akaagiza kwamba hawa watu watolewe. Hizo habari kutoka kwa
Wasulubishi wa Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja na mawazo yake mabaya.
Kama hivi leo niseme tu, kutoka kwa nyumba yako kutatokea rais katika uchaguzi ujao, hata hakujasikika diwani.
Roho na tuweke tulicho
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumwangalia usema hiyo mpaka itimie hiyo, niamini.
Asifiwe Yesu. Tusije tukajisifu
Bwana Yesu asifiwe. Ati
tukichokozana
nyumbani kwetu hapa Mararani kutokeze rais.
Inamaanisha unaweza keti kwenye upepo,
Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa kama ndoto, maana mazingira yale ambayo yamekuzunguka hayaonyeshi dalili.
ukalie kwenye upepo, ukionyesha chokozana na kunyang'anya kilicho ndani ya kanisa.
Amen. Hii ilimtokea Eliya wakati ule alipotumwa na Mungu kwamba ulitangaza hakutanyesha mvua, sasa rudi ukamwambie mfalme kwamba mvua inakuja.
Hana hana kuchokozana na kunena uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui Waswahili wanasemaje, nisameheni wengine ambao si Waswahili.
Watu ambao hawana utulivu,
Kuna kaneno mzee Gabriel atasaidia kutafsiri pengine. Zuwa ngete. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiangazi.
hawana uvumilivu.
Sielewi nimalize na lipi.
Wanaona Yesu Kristo anachelewa. Kama kuna shida kama kuna changamoto ambayo anapitia, kitu cha kwanza
Hakuna dalili ya wingu katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ameambiwa nenda ukajisimamishe mbele ya mfalme umwambie kwamba akimbie arudi katika ikulu yake, maana mvua iko karibu kunyesha.
ni kwenda
Bwana Yesu asifiwe.
kwa walimu.
Tunaumia na joto hapa. Tanariba jana kumenyesha karibu mafuriko.
Hawana uvumilivu. Lakini ukiwa na roho utavumilia kama Ayubu.
Mnaamini mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu alivumilia changamoto yote.
Na ulibomolewa kwa nini? Walikuwa wanajua tulitenda dhambi mbele za Mungu, naye akatuma wafalme wakaja wakatupiga vita, wakatutoa, wakauvunjavunja mji ule wa Sayuni, ukabaki kuwa mahame, ikabaki kuwa nyika. Wanyama wa msituni ndio walikuwa wanaishi katika hilo eneo. Amen. Alafu leo wanaambiwa kwamba mnarejeshwa katika makao yenu.
Utashinda vipi? Utavumilia changamoto vipi?
Ikawa kama ndoto.
Utashawishiwa haraka, ustuke tayari umeenda kwa mganga na umekufa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama leo inakuwa kama ndoto pia.
Ulikuwa umeokoka, basi mahali penye umeenda kutafuta usaidizi kwa baada ya kufa.
Amen. Maana katika mji huu wa Mararani ama Shela ndipo Mungu ambapo amechagua akaweze kuinua watu katika viwango vya juu, aidha kiuchumi ama kiheshima ama kiutukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoe watu ambao wanaweza kusimama na wakafika mahali katika mataifa kuweza kulitangaza neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka wapi?
Unajua watu wangapi wachezi na wanawake?
Mararani.
Wokovu gani hiyo?
Wewe unasema kwamba kale kanisa ketu kadogo kale.
Wokovu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor wetu naye hata ukimweka kwa kiganja hajazi ganja.
Wengine pia wananionyeshaga vimacho.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kamdogo mdogo hivi.
Mimi ninaweza nikakukanyaga wewe
Ukisikia Mararani, wewe ambaye hautafika, ukisikia Mararani, Pastor mtumie jina.
bado umekasirika, hauna uvumilivu.
Pastor Kombe Thomas anakaa mdogo toke zamani.
Utafute uso wa Bwana uombe, na hata kama ukiomba unaomba
Lakini Pastor Kombe natarajia utakuja kuona bonge la mtu. Ukifika hapa, pastor yuko wapi? Yule ni mzee wa kanisa ama ni chairman wa vijana?
Where is the Holy Spirit? Alikuwa wakati ambapo alikuwa kwenye changamoto ya magonjwa, watu wote
Lakini katika mji ule ambao umedharauliwa, mji ule ambao umekosa tumaini, Bwana ameagiza kwamba hapo anaenda kurejesha tumaini lake jipya. Amen.
Amen.
Sasa watu wa Sayuni walipopokea hizo habari wakashangaa, wakaanza kuulizana ulizana, zitaanziaje ama zitatokea wapi?
wakawaambia, ninawaonea huruma wenzangu, hata kama mambo mnavyokaa vile unavyokaa,
Amen.
Amen.
ninawaonea huruma,
Zitaanziaje ama zitatokea wapi? Isaya 42 mstari wa 22.
mnaona ninanuka, lakini nyinyi wenyewe mnanuka zaidi.
Isaya 42 mstari wa 22.
Alikuwa na uhai ndani yake. Ndio maana tunaambiwa
Kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka na hali zilizodumu kwa siku nyingi, umefikia mahali umekosa, umeondokewa na tumaini, unajiona kwamba hauwezi kutoka hapo, hauwezi kubadilishwa, hauwezi kugeuzwa ukatengenezewa kitu kizuri zaidi ya vile ulivyo.
bado If you are really born again Christians,
Lakini mpango wa Mungu ni tofauti na mawazo ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika hapo atusomee haraka haraka.
Nitasoma. Lakini watu hawa
Lakini watu hawa
ni watu walioibwa
ni watu walioibwa
na kutegwa na kutekwa, wote wamenaswa
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo,
katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo,
wala hapana aokoaye,
wala hapana aokoaye.
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye
Wamekuwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha.
rudisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikaa katika mazingira hayo ukisubiria kwamba kutakuja msaada kutoka wakati ulikuwa ukimwomba Mungu, ukimlilia Mungu, ukapiga magoti, ukaomba maombi ya siku 2, ukaongeza ya siku 3, ukaenda ya siku 7, ukaongeza mpaka mwezi mzima, lakini hakukutokea tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ulizunguka kwa waombezi, kwa manabii, ukatembea kote, lakini tumaini halikuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulipofika mahali ukasema hapa ndiyo mwisho wa mawazo, kwamba nimegundua ama nimekubali kwamba sitoki hapa. Hii ni hali yangu niliyoumbiwa, hii ni hali yangu niliyoajaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Je,
Mtu mwingine wa miaka 40
je, ya baba amechujwa ya kuingia kwa
ni mwanamke aliyeolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja tukiwa tunaongea, manake alikuwa na bidii ya kuomba sana. Kamuuliza, uko na bidii kweli? Kwa wiki nafikiri alikuwa anakula aidha mara moja ama mara mbili.
Napata kitu cha
Na Na ni kila wiki na si wiki moja. Yaani hii wiki ikipita next anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza, unalilia nini ama unaombea nini? Ama ni maombi tu ya ushirika kule kanisani? Akaniambia haya maombi ni ya ushirika kule kanisani, lakini hata hivyo ninatamani mtoto sana, manake mtoto wangu saa hii yuko form 2 na ni huyo mmoja, sina mwingine. So ninatamani ningepata mtoto mwingine. Lakini nimetangulia nimesema kwamba ni mama aliyeachwa, hana mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia sasa geuza maombi. Geuza maombi, maanake unaweza kuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaomba upate mtoto, lakini atakujaje huyu mtoto kama hakuna baba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia mimi katika umri huu nipate wapi mume wa kunipenda na kunioa? Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kupima zile imani zake katika umri ule, bado ana matumaini ya kupata mtoto, lakini katika umri huo huo amekata tumaini la kwamba hawezi kupata mume wa kumwoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akubaliana na ile hali. Ningepata watafsiri wa habari wangekuwa washaniambia jibu, alikuwa anaomba nini huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaomba mzaha mzaha, manake angeomba alafu mwisho wa siku atende dhambi ndio apate mtoto. Sasa sijui kama itakuwa ni jibu la maombi yake ama ni vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nini? Kuna mazingira unaweza wekwa yaani yakutesa mpaka ukazoea, ukaona kwamba hapa nilipo basi siwezi kubadilishiwa. Amen.
Amen.
Nilitafuta kazi kutokea nikiwa kijana mpaka nimefika mzee. Sasa nitaajiriwa na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile siku hizi kazi za secretaries huwa wanaangaliwa wasichana ambao wana maungo mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Msinicheke, ni ukweli. Amen.
Amen.
Kazi za salesperson wanaangaliwa wale wenye maumbile mazuri. Advertise kazi yaongezeke. Unaangalia Mama Kenansi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda na sura yako ngumu ya kizee, unaambiwa enda tutakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaangalia katika mazingira haya mpaka sasa unafikia mahali hata kuenda mbele za Mungu ukijaribu unasema lakini kweli katika mazingira haya nitajibiwa? Hivyo ndivyo walivyokuwa watu wa Sayuni, walikuwa wamefikia hapo. Maana kama ni kilio walikuwa wamepaza kilio sana, hawakuwa wamepata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipoamuru, akaamuru kwamba isiwe. Alafu nabii leo utoke mwambie kuna sasa ule mlipa mkavunja vunja kila kitu, baraka zenu ziko hapo, rudini mkadiki huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi pale mlikuwa mmepigana na wachawi mpaka wakawashinda mkatoroka. Alafu sasa hiyo kwamba rudini huko. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza ni nani atatulinda tukiwa pale? Maanake alitushinda yale tukaondoka, ni nani atatulinda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema kwamba watu hawa wamechukuliwa mateka, wamefungwa katika giza, wamewekwa katika magereza, lakini kumekosekana mtu mmoja wa kusema warudishwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kusema kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yako yarudishwe katika jina la Yesu katika maisha yako, ili kwamba lile tumaini ambalo lilipotea lianze kuchipuka tena, kama vile fimbo ya Haruni ilivyochipusha ikiwa kavu. Matumaini katika mti mkavu yachipuke tena. Mahali ambapo kulikuwa kunaonekana vijito vimekauka, kuonekane maji tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu ambaye tunamwabudu ana vyote, ana uwezo wote, anaweza akabadilisha hicho kijito kilichokauka akachipusha chemichemi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema tazama, nitafanya jambo jipya.
Toka bali
Je, hamtaliona?
la kumfaa mwenye hitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Katika nyika nitatoa maji.
Wape hiyo siku.
Jua ya kwamba kuna Mungu. Yaani walio hawa.
Tena iweni wafanye
Nataka tumalize, tutaenda sana.
wengine wakikasirika katika wanaonyesha alipata kufundishwa wakati ambapo alifanya nini? Wengine wakikasirika, hata chakula akiletewa mbele yake anamwaga hizo chakula, anapiga nayo na bibi na watoto wenye wameletewa.
Isaya 49:24
Hao watoto bado wanasoma.
mpaka 26.
Usitende dhambi, uishi kama watu ambao wameshikana kama asamaye
Isaya 49:24 mpaka hivi.
26. Naam, Bwana asema hivi,
na kama ulisimama wakubwa utafunguka pamoja na wewe.
Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake,
Hivyo ndivyo inavyostahili kanisa.
hata jeshi lake la wafungwa aliye hodari litapokonywa mikononi mwake,
na mateka yake aliye jabari wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe,
Lakini sisi tunakimbizana kama soko na metro. Ukiweka simu yako hivi kwa sehemu zinazisemaje, unaona kama nini?
kwa maana nitateta naye yeye atetaye nawe,
nami nitawaletea wana wako wokovu.
Hivyo ndivyo tunavyofanya.
nami nitawaletea wana wako wokovu.
Tunakimbizana. Mwingine inapita
26.
Ehe.
inasimama mpaka mwingine anasema ya kuwa hii kanisa ni ya mama yetu, wewe ndio utatoka.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe,
nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Bwana Yesu.
Usichague nyumba ya babako wewe jehanamu na hiyo
Endelea, maliza.
kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi
hata kama wewe ndio mwanzilishi,
Nao wakuoneao watainywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, nao wenye mwili watajua ya kwamba
hakuna kitu chochote yote
mimi Bwana ni Mwokozi wako,
ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako.
na Mkombozi wako ni mwenye
Keti.
Wewe mwokozi wewe
enzi wa Yakobo.
Na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaahidi hapa kwamba anajaribu kuleta picha. Je, aliye hodari anaweza kupokonywa mateka yake? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu katika kitabu cha Isaya pale 42:22 imesema kwamba wametekwa, wamewekwa katika vifungo, wameshikiliwa katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa mtu ambaye anawatetea ama kusema kwamba watolewe hapo ama warudie. Ambalo hiyo mateka ikawa ako upande wako. Amen.
Basi
Lakini jambo kwamba yupo, ndio maana maskini na sisi kweli tunaweza kutolewa katika utumwa. Maana katika Maombolezi wanasema nini? Watumwa wametutawala, wenye watu wanatuuzia mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama maji yetu tunayakunywa kwa fedha.
lala njaa, kumbe kuna
Amen. Kwa sababu gani? Umetekwa. Amen. Umetekwa.
na umeingia pamoja na magerezani, wote na wote walio ndani ya nyumba umewapachika mimba.
Muulize jirani yako, je, uhuru ama uko gerezani?
Unafikiria wewe tayari uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukombolewa, maana amekuja yeye ambaye ana amri ya kusema kwamba kilicho gerezani kitolewe, kilichofungiwa katika mapango kitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa hiyo mamlaka, tunaweza kusema hivyo. Amen.
Fanya bidii kama bado ingali kuna mchana, maana neema itakuja.
Lililobakia ni kwenda kusimama na maiti niwaambie kwamba hatuko na pesa ya kuzika, simama tuendelee kuchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja Mungu akanionyesha kwamba anajibu hilo ombi na ameipa amri, maana kuna mtu alikuwa ameibiwa pesa na nikasema kwamba hiyo pesa irudi, Na siku iliyofuata hiyo pesa ikarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitasahau, ilikuwa laki nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa ambayo ningepewa pengine saa hii ningekuwa tajiri. Amen. Ningepigia mahesabu, ningenunua vifaa vya kazi nikaizalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule akawa yuko katika hali ya mazingira mahangaiko kwamba nitaitoa wapi hii pesa. Sijui kama alikuwa ananichukuliaje. Mimi nilikuwa ni hivi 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 hivi, hata afadhali leo niko kidogo mkubwa mkubwa. Amen. Nimeongezeka ongezeka, naweza kusimama mbele ya shetani akasikia kutishika. Amen.
Amen.
Lakini nilikuwa mdogo zaidi. Lakini akakimbilia kwangu akaniambia, nafikiri alikuja kama rafiki. Akaniambia, si kwa pastor. Akaniambia nimepotelewa ama nimeibiwa laki nzima ya pesa za Kenya. Nikamwambia wala laye, tufanyeje? Hiyo haiaminiki. Tutaitoa wapi pesa? Turudishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja, yule mwenye mahangaiko na yule ambaye anaweza kutoa msaada, wote hali yao ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti ikaja kwamba kuna mamlaka ambayo Mungu amenipea, na nilipoanza kuombea yule mtu, nikatangaza ama nikaamuru kwamba hiyo pesa irudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo pesa ilirudi. Nitamani, aliniahidi huyo mtu kwamba atakuja Lamu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniahidi kwamba tarehe 23 anakuja kwa ile sherehe. Nitamani apate nafasi ya kuvuka kutoka Mpeketoni aje hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aje ashuhudie yale matendo aliyotendewa. Bado anaishi. Amen.
Amen.
Sisemi habari za magazetini kuandikiwa wengine walikufa. Hii bado anaishi. Usikubali hayo mazingira yakakuzunguka mpaka sasa ukawa hauoni Mungu tena, hauoni mwangaza wa Mungu kwamba bado kuna tumaini la Mungu kwamba atanikujia nikiwa hapa, kuna tumaini la Mungu kwamba ataweza kunitembelea nikiwa katika hali hii. Ukakosa hiyo matumaini. Wewe umefikia mahali umegive up kabisa, mpaka ukiambiwa twende tukaombe, unasema nilitembea kanisani, sasa kuna tofauti gani? Twende huko Shella. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huyo jirani yako twende Shella na Mungu. Shella hamkujui, twende Mararani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kanisa ya Mararani kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Mungu ambaye anaabudiwa hapo kanisa ya Mararani atakuondolea matatizo yako. Amen.
Amen.
Hakikishie, kwa sababu unajua uwezo wa Mungu aliye ndani ama ambaye unamwabudu. Amen. Nampenda huyu Mungu kwa sababu anafuatilia neno lake alitimize. Na alisema katika kitabu cha Marko 16 nafikiri 17 ama 17 16, anasema hivi kwamba ishara hizi zitaandamana na wale waniaminio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kuenda kutangaza kwamba kuanzia leo kunafanyika urejesho katika eneo hili. Kulikuwa hakuwezi kudumu madhabahu za Mungu aliye hai yakaabudiwa na watu wakakusanyika, lakini kuanzia leo makanisa makubwa yatajengwa katika eneo hili na yachipuke yaanze kujengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufike mahali useme kwamba katika kijiji hiki hakukuwa na uwezo hata mmoja. Watu mwanzo walikuwa na uoga, hawawezi hata kujenga nyumba ya permanent, lakini Mungu aliye ndani yangu atanipa nguvu za kujenga na ujenge. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie kule nyuma kwenu, uangalie ndugu zangu wote, hata na watoto wao, hakuna aliyesoma kupita kidato cha nne. Lakini useme kwamba sasa mimi na uzao wangu hii boundary tutaipita. Amen.
Amen.
Alafu muangalie Mungu kama atatembea na wewe. Amen. Lakini katika mazingira yale ambayo yametuzunguka tunaangalia tunasema hii ni ya kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninunua kiwanja Mararani, Si kwamba huna uwezo wa kujenga, lakini kwa sababu watu wamejenga nyumba za Marara na huko unajenga ya Mararani.
Nanyi
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na uwezo wa kufanya biashara kubwa kabisa, na umefanya investigation ya soko la Mararani, uko na kwamba hii biashara inaweza kupata, lakini unasema lakini watu wa Mararani wamezoea kutumia shilingi 5 5. Sasa nikianza kuwekea vitu vya shilingi 500 hapa vitanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawatuma wao wa kununua na 500 atawatuma. Bwana Yesu asifiwe. Waje kwa hiyo tena, waje wakisema afadhali at least umefanya hili eneo limeimprove, sasa tumepanda chati. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukitaka vitu kama hivi mpaka tuende town, lakini pongezi Bwana, umetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumezoeleshwa katika utumwa, tukisikia habari za ukombozi wetu tunaanza kuona kama ndoto. Turudi hapo katika Zaburi 126 tumalize vile vifungu vitatu vya pale chini.
kwa kuwa chochote apatacho mtu
Zaburi 126, chap chap, watu wanasoma.
yeye atendaye kwa mwili wake, katika mwili wake
Kama umefika soma tu.
bali yeye atendaye kwa roho, katika roho.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Ndipo kinywa chetu, baada ya kuwa wameona kama ndoto, wanasema sasa, waliposikia habari za urejesho wao, habari za urejesho ya mateka yao, vinywa vyao vikajaa kicheko.
na ulimi wetu kelele za furaha.
Na ulimi wao kelele za furaha.
Ndipo waliposema katika mataifa,
Ndipo aliposema katika mataifa,
Bwana amewatendea mambo makuu.
Bwana amewatendea mambo makubwa. Hata leo tuna sababu ya kuinuka na kusema kweli Bwana ametutendea katika kijiji hiki cha Mararani. Kweli Bwana ametutendea katika mji huu wa Lamu. Kweli Bwana ametubadilishia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusimama na mimi nikasema kweli huyu si mtu mwingine, ni Bwana.
Mstari wa 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. 4. Ee Bwana,
Kwa hivyo kadiri utakavyo
uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
nafasi uwatendee watu
5. Wapendao kwa
No, hiyo ina ndio mwisho. E Bwana,
Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
E Bwana, baada ya furaha nyingi, huyu mtu sasa tumaini limemrudia. Ameona kwamba amekombolewa. Yaani watu waliokaa gizani wameiona nuru na tumaini limewajia tena. Wanakumbuka kwamba kweli kuna vitu vingine ambavyo bado havijakuja. Bwana, kumbuka uvirudishe kama vijito vya kusini. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu katikati ya mateso yetu ulisimama ukatuinulia tena imani zetu na tumaini letu ukasha. Tumesikia Bwana zako na sasa tumeona kwa macho yetu kwamba una uwezo wa kutenda. Maana mahali tulipokuwa tumeshindwa, wewe ulisimama nasi ukatupeleka mahali ambapo kulikuwa na ukiwa ama ukame, wewe ulikuwa maji yetu ya uzima. Tumesimama tena hata leo tukisema kwamba wewe ni Mungu. Sasa ni zamu ya mataifa ikajua habari hizi kwamba wewe Mungu unatenda, kwa sababu umeweza kuyatekeleza yale yaliyokuwa yametushinda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tafakari katika moyo wako, katika maisha yako, Bwana amekutoa wapi?
Kama vile tunavyokuwa na nafasi, tufanye hivi na tusichoke.
Amekufikisha wapi? Je, kama si Bwana aliyefanya hivyo, ungeweza wewe mwenyewe kufika hapo? Kama si Bwana aliyesimama nawe, ungeweza kuwa jinsi ulivyo? Sababu ulipokuwa umekosa tumaini, yeye alikaa na wewe, akasimama akakupatia tumaini. Na hata leo lile ambalo halijawezekana kwako, anasema kwamba amekuja yeye kusema kwamba warudishiwe vitu vyao. Amen. Uliibiwa mali zako, uliibiwa haki yako, uliibiwa utajiri wako, uliibiwa uzao wako, Ukafichwa, hauwezi kufikiria tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekuja yeye Yesu mwenye nguvu na uweza, aseme kwamba arudisha mateka, amkamate yule hodari wa vita aliye adui yake, aweze kumwondoa katika makao ya mali zako na akaweze kuturudishia mali zetu tena. Fungua moyo wako, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya mahali uliponitoa na mahali uliponifikisha. Baba, ingawa nimetembea nikiona giza, lakini nakushukuru kwa sababu nuru yako bado iko pamoja nami, na yale ambayo hayajatendeka yanaenda kutendeka sasa, maana nimefungua moyo wangu uwazi mbele zako, ushughulikie. Nimejua kwamba mkono wako una nguvu, una uweza, unaweza kutoa mtu aliye gerezani ukaweza kumpatia uhuru wake. Bwana, nimefungwa katika gereza la umasikini, nimefungwa katika gereza la utasa, nimefungwa katika gereza la kukataliwa. Kila ninapojaribu kutafuta mume ama mke, ninagonga mwamba. Bwana, ninaomba unijilie uweze kutengeneza haya maisha. Hayo yamesalia, hayajatendeka, Mungu atayatenda. Karibuni waimbaji.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana una uwezo wa kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso ni safi nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata Kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Bwana. Wewe Bwana unao uwezo wa kunipa wokovu. Oh, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Unaweza Bwana, wewe Mungu ujuaye maisha yetu, wewe Mungu mkuu, zaidi ya yote umebaki kuwa Mungu, zaidi ya elimu zetu umebaki kuwa Mungu, zaidi ya yote wewe ni mfalme wa wafalme. Ni nani aliye kama wewe? Pokea sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Oh, wewe ni mkuu. Oh, unastahili Bwana kuabudiwa maishani mwetu. Oh. Sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, na uzima ni wapi? Oh, kama sio damu yako Bwana, oh, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, na uzima ningepata wapi? Oh, kama sio damu yako Bwana, oh, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, oh, uzima na uzima ningepata wapi? Oh, kama sio damu yako Bwana, oh, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, uzima ningepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio.
Sio damu yako Yesu. Oh, na uzima, na uzima ningepata wapi?
Umeliombea jambo hilo, umetamani kuona mabadiliko, lakini bado umekwama. Siku ni sasa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa kwa ajili ya mtu kama huyo, kwa ajili ya mtu kama huyo. Ana mamlaka ya kusema kile kilicho gizani kikaweze kurudishwa. Ana mamlaka ya kuamuru malango ya gereza ifunguke. Ana mamlaka ya kuamuru kibali cha kazi kikurudie. Walificha sifa zako, ndio ulilipa gharama za masomo, umetia bidii, lakini kila unapojaribu unaona kukwama. Umefika mahali kilio chako kinasema, why me? Ni nini mimi? Mbona nimepata kazi lakini hazidumu? Mbona ninajaribu biashara lakini haziendi? Yesu yu hapa kwa ajili yako.
She's
Power of the Lord,
Let the power of the Lord.
power from heavens come down. May the power of the Lord come down.
Let the power of the Lord come down.
May
Let the power of the Lord come down. Let the power of the Lord from heaven come down. Let the power of the Lord come down.
the power of the Lord come down.
Let the power of the Lord come down. Let the power of the Lord from heaven come down. Oh, the power of the Lord come down.
May the Spirit of the Lord come down.
Oh,
Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heaven come down. Let the Spirit of the Lord come down.
Power of the Lord come down. Oh, let the power of the Lord come down.
You are Alpha and Omega. We worship you. You are Oh, you are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, my God. You are worthy to be praised. We give you we worship you, my You are worthy to be praised. We give you glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala Bwana, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala, unatawala Bwana, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele. Bwana unatawala, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele, Bwana unatawala, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala milele. Bwana unatawala, unatawala kwa nguvu na uweza, unatawala.
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu, Yesu, umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. Umenitenda wema, umenitenda wema, Umenitenda wema, Yahweh.
Ninainuka kinyume na huo ufalme. Ninaubomoa Katika jina la Yesu Kristo.
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka kweli kweli. Kama bado tuna nguvu, tupigie Yesu makofi.